Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujambo mpendwa, uhali gani? Umeshindaje? Unaendeleaje? Vipi hali ya kwako? Kwangu mimi ni mzima, nashukuru Mungu, amekuwa mtetezi, amekuwa mlinzi, amekuwa mchungaji, amekuwa ngome, amekuwa tegemeo, kimbilio, ngome imara, msaada wa karibu wakati wa taabu. Tena yeye ni Yehova Rafa, tena yeye ni Yehova Jireh. Hakika Mungu amenifanyia jambo ambalo singeliweza. Hapa ndio nasemanga, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu. Unatenda yaliyonishinda, wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu. Unafungua vifungo vyote, wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu. Saliolinga wele, saliota, saliolinga wele, saliota, saliolinga wele, saliota, saliolinga wele, saliota. Iwele kamaya akolanga, esaliolinga wele, saliota, saliolinga wele, saliota, saliolinga wele, saliota. Esalio hoholanga, saliota, nesaliolinga wele, saliota, esaliolinga wele, saliota, saliolinga wele, saliota. Oh, inja, inja mulole kama ya Yesu akola. Inja mulole kama ya Yesu akola. Inja, inja mulole kangali Yesu anyala. Ja, inja mulole kama ya Yesu akola. Inja, inja mulole kangali Yesu awonia. Ja, inja mulole kama ya Yesu akola. Inja, inja mulole kangali Yesu anyala. Ja, inja mulole kangali Yesu. Inja, inja mulole kama ya Yesu akola. Ja, inja mulole kangali Yesu. Kangali Yesu anyala, kangali Yesu anyala. Okangali papa anyala, kangali Yesu anyala. Okangali Yesu anyala, kangali papa anyala. Hallelujah. Hey, Thursday nilikuwa hapa nikawaambia jamani, kausingizi kamenipotea. Usingizi imekataa. Nimemaliza, nimeshindwa kulala. Kulikuwa na sababu. Ile vitu yenye nilifanya fanya, mpendwa, haikuwa bure. Hiyo kusifu sifu Mungu, nilisifu sifu Mungu kidogo kidogo, ilinisaidia. Ilinisaidia mpendwa, ilinisaidia, ilinisaidia. Leo hii ningekuwa nalia machozi hivi ya uchungu wa ajabu. Lakini kwa sababu ya hiyo time nilispendi mbele za Mungu, nikasifu sifu, ai, nikaona bundles zinaisha, nikarudi kuomba. Nilipotewa na usingizi, nilipata ka usingizi kidogo saa 11 asubuhi. Huu ni ushuhuda na kuambia dada yangu na ndugu yangu mahali popote ulipo. Nikapata message. Nikapata message, haikukuwa mzuri. Haikukuwa mzuri. Watoto walipata ajali na ikawa si sawa. Lakini pamoja na yote, kazi ya shetani ilishindwa. Kazi ya shetani ilishindwa, maana kuna venye shetani alikuwa amepanga mipango katika ulimwengu wa giza. Lakini ile tu ka time kenye nilispendi tu mbele za Mungu, nikamsihi Mungu, nisaidie, kuna nini? Around 6 to 7 nikaona ni kama maono, ni kama ndoto, ati wamevuna, wamevuna. Ikakuja mara mbili, wamevuna. Nikasimama hapa nikaambia Mungu, nakusihi tu ulinzi.
Ulinzi kwa familia yangu, ulinzi kwa jamii yangu, ulinzi kwa watoto wangu mahali walipo. Baba, nakusihi ulinzi. Ati miezi ya kuvuna, baada ya kupanda, baada ya miezi 9, si kipindi cha mavuno, wamevuna. That is second round. Nikauliza Mungu, ni nini imevunwa? Ni nini navunwa? Moyo wangu ukaingiwa na wasiwasi. Hii kuvuna lazima kuna jambo. Hii kuvuna lazima kuna jambo. Basi watoto walikuwa kidogo wananificha ficha, hawakunipea haraka message. Lakini mmoja akakimbia kwa jirani akajificha, akanitumia message. Nikajua okay, hii ndio maana yake. Nikarudi mbele za Mungu, nikaambia Mungu umenijulisha na kwa hivyo we mwenyewe ujitukuze. Kweli siku ya jana Ijumaa nilimuona Mungu akinitetea. Nilimuona Mungu, nilimuona Mungu, nilimuona Mungu sana. Alinisaidia na alinitetea. Langu ninakwambia hivi, usiwahi dharau usiku wako wakati usingizi unapaa unakukataa, ukose kuomba, ukose kusifu Mungu, ufanye vitu tu zingine. Ukiona tu usingizi umekukataa, mtafute Mungu hizo matime. Kuna kazi zenye shetani anakuanga anafanya katika ulimwengu wa giza. Na hivyo Mungu anasababisha usingizi kutoke ili umtafute akusaidie. Na ndio Yesu akaambia wanafunzi wake aje, ombeni, kesheni, hamukuwezi kukesha nami hata lisali moja. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Once tunaona usingizi yenye inakataa, inakataa tu, unajaribu kulala, unageuka hivyo, unageuka, usingizi inakataa. There is a reason why. Katika ulimwengu wa giza, mapepo kuna venye yanakushughulikia. Vikao vya waganga na wachawi wako katika vikao vyao wanakushughulikia. Yaani wanasaini makaratasi wakicancel, tumfanyie hivi, hapana. Wewe hapa huna amani, huna usingizi. Na ndio unaona wakati mfalme Ahasuero usingizi ulimkataa, akashindwa shida iko wapi. Wakavinanda vikazimwa. Akasema jamani, nileteni kitabu cha ukumbusho. Akaanza kupekua kitabu cha ukumbusho. Wakati huo ndiye akapata story ya Mordekai wakati alimwokoa mfalme. So usiku unapokosa usingizi, my friend, wherever you are, usiwahi jipea shughuli ingine yoyote, omba. Kama unaweza kusifu, sifu. Kama uko tu place yako tu mzuri tu karumu kako tu, sifu. Hata weka tu nyimbo za sifa usikilize. Katika hiyo kusikiliza hizo nyimbo za sifa na maabudu, itafanya moyo wako uelekee Mungu. Hata kama si wewe utasifu, lakini utasikiliza. Na hiyo connection ya hizo nyimbo za sifa kutoka kwa simu ama kwa radio ama kwa chombo chochote kile ambacho nakisikiliza, itakusaidia kupambana na hizo nguvu za giza ambazo zitakuwa zinashindana nawe katika ulimwengu wa giza. Maana sometimes vitu zingine zinakuja zinakulock, hata kuomba unashindwa, hata hiyo kusifu wewe mwenyewe unashindwa. Lakini kama kuna kaneema tu kanaweza kuja tu wewe mwenyewe usifu, katika kusifu kuna vunja na kunaangusha ngome za shetani zote. Hakuna kitu yenye shetani anaogopa kama sifa. Mkimsifu tu Mungu ama ukimsifu tu Mungu ama usikilize tu nyimbo za sifa na moyo wako uconnect na hizo sifa, imagine kuna venye Mungu anakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. So mi nasema Friday Mungu alinitetea. Ilikuwa kisa ya Thursday kuamkia jana Friday, lakini Mungu alinisaidia na aliniokolea watoto wangu licha wana maumivu, lakini nasema asante Mungu wako hai. Sifa, heshima na utukufu ni kwa Jehova, muumba wa mbingu na nchi, Mungu mkuu, Mungu aliye mkuu juu ya miungu yote. Haleluya. Kuna neno tu hapa hivi limeniguza tu moyo wangu, nikaona ni share na mtu wa Mungu mahali popote alipo. Nasema njooni tumwimbie Bwana. Ni Psalms 95. Njooni tumwimbie Bwana, tufanye shangwe, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani. Tunamshukuru Mungu wakati wowote ule. Mpendwa, hata wakati mwingine umefiwa, wakati mwingine uko ICU, wakati mwingine uko theater, yani uko 50-50. Shukuru tu Mungu. Shukuru tu Mungu. Maana yeye ndiye aliumba.
Na ana uwezo wa chochote kufanya. Yaani yeye anafanyanga vile vile anapenda. Sasa wewe ni kumshukuru kwa mema na mabaya, ni kumshukuru. Unaona, ni kumshukuru. Umepata ajali, hujakufa, shukuru. Umekufa, shukuru Mungu, maana ilimpendeza iko hivyo. Haleluya. Unajua mambo mengine, mtu mwingine anaweza simama kwa matanga aseme nashukuru kwa kazi ambayo Mungu amefanya. Wasema hapana, alitoa mtoto wake sacrifice, alitoa bwana yake sacrifice, alitoa mke wake sacrifice. Shukuru Mungu. Wewe una uwezo wa kupea mtu pumzi. Wewe una uwezo wa kuweka nafsi ya mtu hai? Hauna. Ni huyo aliyeweka hiyo nafsi pumzi ndiye aliye na uwezo wa kutoa hiyo nafsi hiyo pumzi tena. Kwa hivyo lako wewe, udongo uliofinywangwa mikononi, ni kumshukuru Mungu aliyekufinyanga. Lako tu ni kumshukuru. Mshukuru tu inatosha. No matter unapitia nini, unaona nini, wanasema nini, wanafanya nini, wewe shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu na unamuuliza direction ya kwenda. Namshukuru, namuuliza Mungu, sasa hapa nifanye nini? Hajanyamaza. Wakati tunamshukuru, muulize Mungu, na kushukuru kwa kila jambo, lakini hapa nifanye nini? Nionyeshe direction ya kwenda Bwana, nionyeshe la kufanya. Haleluya. 2 mstari wake mdogo unasema kwamba tufanye shangwe kwa zaburi. Tufanye shangwe kwa zaburi. Zaburi ni kuhesabu matendo ya Mungu, yale ambayo ametutendea. Kama venye hapo mwanzo nimekuwa nikiimba, licha nilikuwa naimba lugha yangu, lakini tafsiri nilikuwa nimeitafsiri kwa Kiswahili before nianze kuimba lugha. Ni matendo makuu ya Mungu. Ni nani aliye kama Mungu? Hakika Mungu hufanya. Njooni muone matendo makuu ya Mungu. Yeye anafanya mambo yaliyo zaidi ya fahamu zetu. Ni nani aliye kama Mungu? Njooni muone matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Yeye anaponya, anazibua vipofu, anasaidia hata na bubu wasioweza kunena wanene. Maana yeye ni Mungu. Hakuna jambo ambalo anashindwa Bwana. Namba 3 nasema hivi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Hii inasema Bwana Mungu ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Miungu ya waganga, miungu ya wanajimu, wasoma nyota, majini, kazi za Lucifer zote, Mungu ndiye mkuu. Mpendwa, wacha nikupee kasiri kadogo tu sana. Wakati unafanya shortcut, unaenda kwa mganga, unaona mganga atatatua shida yako. Mganga atakusaidia kwa upesi upate majibu ya jambo lenye unataka. Wacha nikwambie, huyo mganga Mungu asipomsaidia hawezi kukusaidia. Huyo mganga ana jibu lako. Hiyo majini, Lucifer na kazi yake hana uwezo isipokuwa Mungu. Isipokuwa Mungu. Anaendanga kwa Mungu, anauliza Mungu, unaona mtu fulani alikuja kwangu akaniomba nimsaidie hivi na hivi, na mimi sina uwezo, nisaidie niende nimsaidie. Mungu anaruhusu. Mungu anaruhusu, anatoa nguvu zake, anapea huyu Lucifer akuja kuponye kwa hali zako na akuongojee hapo mbele. Unaona? Yaani umeogopa kufuata process. Umefanya capital, yani inaitwa multiple choice, na umechoice hii na imekuwa tu ni kama bahati bahati ukasaidika, lakini bado utarudi pale pale penye ilikuwa supposed, kama ni kutubu, kama ni kuacha dhambi, kama ni utarudi. There's a time utarudi. Utarudi. Na ndio unaona vitu vyote vinavyopatikana kwa haraka hupotea kwa haraka. Chochote kilichopatikana kwa njia yenye si sahihi hupotea kwa haraka. Ama wakati mwingine, wakati unakosa kutimiza yale maagano, kinaondoka, kinaondolewa. Na chochote ulichokipata kwa madhabahu ya Bwana, mali yoyote uliyoipanda kwa madhabahu ya Bwana, ukafanyia Bwana sadaka na dhabihu za shukurani, kumshukuru kwa ajili ya huyo mtoto, kwa ajili ya hiyo gari, kwa ajili ya nini, chochote ambacho Mungu alikupea, Ukakiweka mbele za Mungu, ukakiweka wakifu, kitalindwa na Mungu, kitalindwa na Mungu. Mpendwa, amini Mungu yupo. Wacha kwenda shortcut, wacha kwenda shortcut, mtafute Mungu. Ukitaka kujua shetani huomba nguvu kwa Mungu, na ukitaka kujua kwamba maneno yenye nakwambia ni haki, wakati malaika walikuwa wanaenda mbele za Bwana kujihudhurisha mbele za Bwana, malaika walikuwa wanaenda yani kupeleka ripoti ya Ayubu. Shetani aliwafuata, akaenda nao, akapita katikati yao, akaonekana mbele za Mungu. Mungu akamuuliza, na wewe shetani umetokea wapi? Akasema, mimi nimetoka kuzurura zurura umuhumu na kuhangaika umuhumu duniani. Akamuuliza, na mtu wangu Ayubu umemuona? Akasema ya kwamba Ayubu tumemuona, lakini umemzingira kwa ukuta wa moto. Wamemuona, lakini amezingirwa na nini? Na ukuta wa moto. Ndio Mungu akawaambia kwamba endeni mjaribu, guzeni vitu vyake, guzeni mwili wake, lakini nafsi yake msiiguse. Ruhusa walitoa wapi? Walitoa kwa Mungu, walitoa kwa Mungu. Sasa ikiwa wale shetani wenye walienda katikati ya malaika wa Bwana wanaopeleka ripoti ya wateule na watakatifu, walienda mpaka kwa Mungu wakapata ripoti na kupata ruhusa ya kukuja kumjaribu Ayubu, wewe ni zaidi ya Ayubu? Wewe unafanya nini mzuri ya kushinda Ayubu? Wewe umemguza Mungu na nini kushinda Ayubu? Eh? Ashukuriwe Mungu maana hujajaribiwa kiwango cha Ayubu. Lakini sidhani kama iko sadaka unaitolea familia yake kama Ayubu. So usiwahi dhamini kwamba hali ikikuwa ngumu ndaenda kwa mganga, mganga atanisaidia, nitapita. No, process ni moja. Yesu aliyekufa Kalvari kwa damu na maji yaliyotoka ubavuni mwake, akasema Bwana, yote yamekwisha. Hakuna shortcut. Shortcut tu ni kwa Kristo Yesu. Sasa wale ambao wanaendea wengine kwa waganga, kwa wachawi, kwa nini? Yaani chenye nashukuru Mungu ni nini? Nashukuru Mungu maana ukiona mtu anakukuja direct, direct, amekutafuta katika njia za giza, amekukosa. Amekutafuta kando kando kando, amekuchimba mizizi yote, amekukosa. Anakuja hivi, anakuja life. Shika tu kama ni panga, anakukujia. Jua huyo mtu amekutafuta katika ulimwengu wa roho, ameshindwa kukupata. Sasa anakuja kwa mwili na nyama na damu, life anakuface. Vuta area, jua ameshindwa. Sasa hapo apply hekima, ambia Mungu, sasa hapa ni mimi na wewe. Mungu wa Eliya shuka, Mungu wa Eliya kuja, usitumane, kuja mwenyewe. Teketeza hii mapepo life, life. Teketeza one by one. Teketeza hii mapepo moja baada ya nyingine, iteketee. Mungu atashusha moto na itateketea. Itateketea very smart, utaona kwa macho ikitendeka, itafanyika. Sasa ukiona mtu yani like mmekuwa na yeye urafiki na all of a sudden akageuka, kuna venye alikuwa anakuchunguza, kuna venye alikuwa anakuchunguza. Mmekuwa washirika, mmekuwa marafiki, mmekuwa kwa vyama, mmekula pamoja, amejaribu kuchimba njia zako, lakini akirudi pande ya B sasa ndiyo sasa akutegue, anakuta uko strong, anakuta uko strong. Jengwa kwa mwamba. Mwamba ni neno. Soma neno la Mungu likujae, likujae. Vita vyetu si vya damu na nyama, bali vita vyetu ni katika falme na ngome za wakuu katika ufalme wa giza na pepo wa anga. Na ndio haya mapepo yanakujanga kukalia anga. Unakuta kuna place unaenda, kuna watu tu kadhaa ndio wanamiliki, na watu wengine ni watumwa wa hawa watu. Vijana wadogo ni walevi, wamama wadogo nakuta maisha si sawa, yani wanawatumikia. Hiyo kijiji kuna watu tu wamepeleka mizizi. Mtoto anamaliza form 4 hakuna mahali anaenda. Mtu anasoma mpaka university hakuna penye anaenda.
Anarudi tu, unakuta tu ako tu hapo. Hao ndio kutengeneza pombe, hao ndio kufanya nini, kuuza bangi, madawa ya kulevya, wamejishikilia shikilia hapo kwa vyoo vya serikali. No, no, no. Mtu wa Mungu, amuka, toka hiyo darasa, vua hicho kiatu cha kushikiliwa, unashikiwa anga na mwingine, eh? Mwingine ndiye anakudrive kama gari, vile anataka ndio venye anakupeleka. Kataa, kataa, toka, toka kabisa, toka hapo, toka hapo. Sema si mimi nitakaa kwa madhabahu, si mimi nitakaa kwa madhabahu. Kataana na hizo vitu. Ni wewe mwenyewe utapenda ukae chini ya utumwa wa mtu fulani akutumikishe. Kataa. Na wakati unakataa ndio unaona wanakuinukia, wanakuja. Vita life. Vita life. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, yeye anaweza ongea hata nusu saa, hata 1 hour. Juu mambo yenye Mungu amenifanyia, hakika ninajua Mungu yupo na Mungu anatenda. Na lenye na kuachia tu mtu wa Mungu, wakati wowote unaona usingizi umepaa, hakuna usingizi, omba ama sifu Mungu. Kama hutaweza kusifu kwa sababu ya nyumba zenye tunakaa, pengine ni za kazini, pengine tumekodisha nyumba, tusipigie wenzetu kelele. Weka hata kama ni ka earphone kako tu ndani ya masikio yako, sikiliza nyimbo za Mungu, zitakuvusha mahali penye huwezi. Na Mungu wa amani akubariki sana. Jioni njema. Bye bye. Nawapenda sana. Mwah.